Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, tuingie katika mada miongoni mwa mfululizo wa mada ambazo tumeziweka chini ya kichwa cha habari kiitwacho Ijenge Akhira Yako. Na kichwa cha habari hiki kinatokana na maneno ya Mwenyezi Mungu aliyosema kwamba anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa, bali nyinyi wanadamu mwaipa kipaumbele hii dunia na maisha ya dunia ndiyo mnayoyatanguliza kuyatengeneza yakae vizuri, yajengeke vizuri, hali ya kuwa bora kwenu ni hii akhira ambayo ndio bora na ndio yenye kubaki. Kwa namna nyingine, Mungu anatuambia ijengeni akhira yenu, ijalini mno akhira yenu, itengenezeni akhira yenu ili mpate faida, maana hicho ndio bora kwenu kuliko vingine. Sasa kuna mtiririko wa vipindi chungu mzima ambavyo tumevitoa. Leo hii tutazungumzia kitu kimoja cha kujikabidhi kwa Mola Muumba, awe yeye ndio mtawala nafsi yako. Hiyo ni mbinu miongoni mwa mbinu za kufanya wewe usichotwe na maasi. Wele kule kujikabidhi kwa Mungu na kujianika mbele yake kwa unyenyekevu kwamba yeye ndio kila kitu. Ukiliweka hilo vizuri katika akili yako, ukalijua na ukalifanyia kazi, hutofanya maasi. Nakusudia kwa kusema hivi, kule kujitambua kwako kuwa kila ukitakacho kwanza katika maisha ya hii dunia hapa duniani, na hata kila unachokitaka kesho akhera, kinatoka kwa Mungu wako anayekuona muda wote, lichwapo na lichomozapo. Yani jua linapotoka na linapozama, Mungu yeye anakuona, anakumiliki moja kwa moja. Lolote unalolitaka katika hii dunia na kesho akhera liko mikononi mwake. Na ikiwa huo ndio ukweli, basi huna budi ujipendekeze kwake Mungu ambaye kila kitu kiko mikononi mwake, huna hata moja ila liko mikononi mwake. Kupona ajali kuko mikononi mwake, kupata mali kuko mikononi mwake, kila kitu kiko mikononi mwake. Unataka mtoto, yeye ndio atakayeruzuku upate mtoto. Kila utakacho kiko mikononi mwake. Kwa nini usijikabidhi moja kwa moja kwake? Na ukifanikiwa kujikabidhi moja kwa moja kwake na ukawa mtiifu kwake, kama huwezi ukamtendea maasi. Kwa hiyo hii ni moja ya mbinu miongoni mwa mbinu. Kama mtu anataka sema nafanyaje mimi ili niwe mchaji, tunamwambia namna moja ya kufanya ni hiyo ya wewe kuamua kwamba ukubali kwamba Mungu anakuona na wewe unatarajia kila kitu kwake. Kwa hiyo kuwa mtiifu kwake. Unakuwa mtiifu kwake kwa sababu gani? Unakuwa mtiifu kwake, mnyenyekevu kwake, kwa sababu kila kitu chako anacho yeye. Jitahidi asione ufedhuli na jeuri yako, asione ufedhuli wala jeuri yako, akakuona kwamba adhana yaadhiniwa alafu wewe upo alafu na usiende. Ule ni ufedhuli na jeuri ya hali ya juu. Kwa nini ufanye hivyo? Huyo unayemfanyia ufedhuli huyo ndio ambaye unamwomba akupe kazi, ndio huyo unayemwomba akulipie kodi ya nyumba, Mungu akujalie upate kulipa kodi ya nyumba. Huyo huyo ndio ambaye ukisafiri wamwomba Mungu usije ukapata ajali. Vipi wamwonyesha ujeuri na ufedhuli wako? Unatakiwa usilifanye hilo kwa kuchelea kunyimwa na Mola wako kheri za hii dunia na kesho akhera. Ukiingia na hodi hii katika hadhara ya Mungu, ukajua kwamba wewe uko mbele ya Mungu, ukaona uingie kwa nia hii, utakuwa mtiifu.
Kwa sababu wajua Mungu akuona muda wote. Utakuwa mtiifu, mnyenyekevu na haitokuruhusu kufanya ubaya, kwa sababu ukimfanyia ubaya yeye aweza akakupatiliza na ukakosa hilo unalolitaka. Fikra hizi ukizijenga katika akili yako na moyo wako kwa kiwango kikubwa, basi moja kwa moja huto muasi Mola wako. Na katika amana ya ilmu ni kueleza maneno yake tumeyatoa wapi, japo aweza kuwa kila mtu mwenyewe aweza kuyafikiria mwenyewe akajua, lakini ni mambo ambayo tumeyatoa katika kitabu kilichoandikwa na Ibn Qayyim al-Jawzi ukurasa 50 wa 83, katika kitabu kiitwacho Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin ukurasa 83, anasema ta'arudhuhu ila manil qulub baina usbaihi, ni yeye kujiweka wazi kiunyenyekevu na utiifu kwa Mola ambaye nyoyo za wanadamu zote ziko baina ya vidole vyake, azigeuza namna atakavyo. Wazimatil umuri biyadaihi wa intihau kulli shay'in ilaihi, Mungu ambaye mambo yote yako chini ya utashi wake na ukomo wa mambo yote uko kwake. Ni katika kujua hili la ukomo kwamba uko kwake, ni kama vile usimfanyie jeuri Mungu, maana kuna ile hali ambayo ya baadhi ya watu kwa kujua kwamba toba ya kubaliwa, mfano ukitubu utasamehewa, basi anajua basi wacha mfanye madhambi, alafu baadaye nikifika jioni jioni najua hapa saa kufa kumekuja nitatubu. Ni kama vile walivyosema washirikina wa Maka, wakasema kama uyasemayo kweli kwamba moto upo na tutakwenda adhibiwa, basi tukikaribia kufa tutaamini, halafu tutakuwa tumekuchezea sherehe Mtume Muhammad hapa duniani, halafu tutaamini au tutaingia peponi, tukuona ujanja wako ukoje. Mungu akasema wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin, na hamtotaka uko kuamini mkafikia kutenda mpaka Mungu mwenyewe naye atake. Sasa Mungu ambaye ufalme uko hivyo, wamuonyeshaje jeuri? Ukichukua ili ukaliweka kichwani, kamwe huto kubali umuonyeshe jeuri yoyote. Kwa hiyo katika maisha yako utaishi ukizungumza na mtu, ukifanya biashara, ukifanya lolote, utaangalia, utajua kwamba Mungu akuona, na utajua kwamba kama usipokuwa makini basi Mungu aweza akakupatiliza kama ambavyo kawapatiliza wengi. Kuna wale ambao mfano tabia yao nimeshawahi kuwaona, niwasikia mmoja hapa mimi katika visa, lakini mwingine mmoja katika ndugu zangu ambaye alikuwa na ada ya uzinifu kawaendekeza mno. Basi Mungu ili kumwangaza mpaka katika kufa kwake, amekufa akiwa katikati ya zina. Mungu amghafirie, amrehemu, kwa sababu alikuwa ni mu'min, lakini aliendekeza kitu kama hicho. Sasa ukilijua kwa Mungu aweza akakufanya hivyo, bana, mimi naona bora nimtii Mungu moja kwa moja, niwe sina neno naye. Hii ni sababu moja miongoni mwa sababu za wewe ukiiweka hilo akilini mwako, kamwe hutakuwa na mchezo wa madhambi. Kwa sababu mwenzema anasema wa man yattabi ghaira al-islami dina nuwallihi ma tawalla. Anasema Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu ambaye hataki kufuata msingi na maadili ya dini ya Uislamu tutamgeuzia alikogeukia. Sasa wewe ukijitia mjanja eti unataka kumpiga chenga ya mwili Mungu, basi ujue kwamba wewe ndio utakuja patwa zaidi. Mungu akusakiza huko huko, yeye ndio anajua saa ngapi roho yako itakotoka. Yani si mchezo wa kucheza na Mungu kamwe, kumfanyia dhambi eti wakusudia baadaye ndio uje utubu, hapana. Kwa hiyo hilo ni kitu kimoja katika mada yetu tutakachokizungumza, cha kwamba wewe ukilijua hilo basi muda wote ni bora tu uwe mtiifu kwa Mungu baada ya kuwa mwovu. Alafu kuna jingine ambalo laambatana na hili ambalo kalitaja muallifu huyu Ibn Qayyim al-Jawzi katika ukurasa wa 83 kitabu chake tulichokitaja Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin. Anasema pia huyu mwanadamu kitu kingine kitakachomsaidia awe mwingi wa kumwabudu Mungu na kujipendekeza kwake ni kwamba falaallahu, huenda yeye katika kumtii Mungu na kufanya mambo mema, anyusadifa awqata nafahati, huenda akapata bahati ya kusadifu zama za baraka na bahati na kuitikiwa na kusamehewa kwa Mungu, zikamkuta uko katikati ya ibada badala ya kukukuta wewe ukiwa katikati ya dhambi. Falaallahu an yusadifa awqata nafahati kama jaa fil athari almaruf, kama ilivyokuja katika hadithi iliyokuwa maarufu isemayo, inna lillahi fi ayami dhahrihi nafahatun fata'arradhu linafahatihi, haka ana Mwenyezi Mungu katika mdororo wa hizi siku za zama alizoziumba kuna siku ambazo ni za bahati, fata'arradhu linafahatihi, basi jitahidini kuzitumia nafasi hizo, jiwekeni tayari kusubiri zama hizo za bahati, pengine zikakukuta zile zama za bahati ukiwa katika kumcha Mwenyezi Mungu, ikakushukia baraka, ukawa ni mtu mwema, na dua zako utakazokuwa umeziomba pale Mungu akazikubali. Mungu naomba pepo, akakupa pepo kama Lailatul Qadr mfano. Lakini sio hivyo Lailatul Qadr, si nafasi hizo za namna nyingi. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, kwamba imekuja katika hadithi kwamba inna rabba yanzilu ila samai dunya, hakika Mwenyezi Mungu hushuka katika uwingu wa mbingu ya dunia inavyokuwa ni nusu ya usiku. Akasema, anauliza, hal min sa'ilin fa'utiya, hivi kuna yoyote mwenye kutaka nimpe jambo nimpe? Hal min mustaghfirin fa'aghfir lah, hivi kuna mtu ambaye yuaomba msamaha nimsamehe? Time kama hizo ni sehemu za bahati ambazo Mwenyezi Mungu amezishusha. Kwa maana hiyo yeye mwenyewe uliza hivyo, ukibahatika kumwomba Mungu akusamehe, Mungu naomba pepo, Mungu akakujalia akakupa pepo. Sema hili nalo la kufanya wewe muda wote uwe ni mcha Mungu, fanya mema kwa sababu ya kuwinda hizo nafasi. Anasema basi fanyeni hivyo, wasalullaha an yastura auratikum, na muombeni Mungu astiri, afiche dosari zenu, madhambi yetu tuliyoyatenda yaliyokuwa makubwa. Ndugu yangu, naomba ufikirie miji dhambi yako, hebu ipige picha. Lau kama ingetolewa hata katika mitandao tu hapa hapa duniani, vile yale mavioja yako uliyofanya yakarushwa kwenye mtandao, ungetafuta mahali pa kupita hapa duniani na wala hakuna adhabu ya moto. Sasa sikwambia siku ya kiyama, sikwambii siku ya kiyama, yatakuja wekwa wazi, yauma tubra sarail, mambo yajawekwa wazi. Halafu baada ya pale hakuna kusamehewa ila moto na kusubiri wewe ndio kaungue. Kwa hiyo ni vyema katika maisha yako haya mafupi ya dakika chache uwinde hizo nafasi, uwinde hizo nafasi tulizozitaja, na uwe ni mwingi wa kumwomba Mwenyezi Mungu astiri aibu zako, azifiche aibu zako, akusamehe. Wa yuamina rawatikum, na muombeni Mwenyezi Mungu atulize, aondoshe hofu yenu siku ya Kiyama. Tuwe katika watu ambao hatuna hofu, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Rawahu Tabarani, hadithi imepokea na Tabarani. Kwa hiyo kujiweka haya mambo mawili ndiko namna ya kujikabidhi kwa Mungu, kujikabidhi kwa Mola wako Muumba, ukijua kwamba anakuona moja kwa moja, huna ujanja wa kuweza kukwepa, na pia kwa kujua kwamba yeye ni mwingi wa utoaji, mwingi wa ukarimu, ikawa hukubali hata kidogo kupoteza nafasi hizo. Amesema mshairi mmoja katika kueleza hilo, yeye na wakati wote ni wakati wa kumwomba Mungu. Hakuna kipindi ambacho utakachomwomba Mungu, hizo nafahati ziko wakati wote. Hakuna kipindi ambacho unaweza kumwomba Mungu ukakosa. Ndio mshairi mmoja akasema, wa kulla man raait falkhidra ataqid wa kulla layali ataqid lailatal qadri. Asema baada ya kuona watu mwezi wa Ramadhani wakazana na ibada, akaambia na ile baada ya kuwaona watu pia wakimkuta mtu mcha Mungu ndio wanawaidhika, wanakubalika. Akasema basi kila umuonaye wewe mfanye kuwa Nabiullahi al-Khidri, kila utakayemwona mfanye kuwa Nabiullahi al-Khidri, akisema na kila usiku ufanye ni Lailatul Qadri. Ukiamua kufanya hivyo utakuwa hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kihoja za kiakili tumekuthibitishia sababu ya wewe kubakia mtiifu kila siku.
Wamwasi vipi Mungu ambaye mambo yako yote yako mikononi mwake? Wachezea vipi wakati hali ya kuwa Mungu kaweka nafasi za wewe kufanikiwa ziko katika masiku wewe huzijui, yeye anazijua, afu wewe uzichezee na hujui lini utakufa. Kwa upande wa pili, unatakiwa usidanganyike pia na lolote likakutoa katika huko kujikabidhi kwa Mungu. Baada ya kukubaliana kwamba tunatakiwa tujikabidhi kwa Mungu, kweli wa kujikabidhi, basi ni lazima tulinde yale mambo ambayo yaweza akakutoa katika kule kujikabidhi kwako kwa Mungu. Na katika mazungumzo yetu ya leo tutazungumzia mtu ambaye tayari ni mchaji, tayari amjua Mungu kidogo, amfata Mungu mambo yake. Yako mambo ambayo yanaweza akakutoa katika kule kujikabidhi kwako kwa Mungu. Moja katika mambo hayo ni kama ugumu wa maisha. Pale utakapoona hali hiyo inadumu kwa muda mrefu, hali ya kuwa yeye mwenyewe kasema ukiniomba utanipa, nitakupa. Sasa labda ushamuomba sana Mungu, mbona hanipi? Hilo laweza kuwa sababu ya wewe kukutoa katika kule kujikabidhi kwako kwa Mungu, ukahisi kwamba uishi kwa ujanja wako. Sasa tumejaribu kutaka kutoa tiba ya kuzuia huku kujikabidhi kwa Mungu, na tukasema kwamba huko ugumu wa hali ambao uliokuwa nayo wewe ni wewe mwenyewe kwa akili yako ndio unaona kwamba imechelewa, lakini kwa Mungu haina tatizo, na wala Mungu hana pupa. Sifa zake ni zake zake mwenyewe, hazifanani na yoyote sifa za Mungu. Hana haraka kama hiyo. Anaweza akamnyima mtu sasa hivi kwa sababu kampangia aje ampe kingi baadaye. Na mfano mzuri ambao mara nyingi nikiutoa watu wanaelewa vizuri ni mfano wa mtoto ambaye kapangwa awe ni rais wa nchi fulani. Labda tuseme, tumchukulie kama sijui tuseme nani, nisihitaje marais wa huku ikawa kama naingilia siasa za marais wa Afrika, nimtaje Obama. Obama ambaye Mungu kamjalia akawa ni rais wa Marekani. Pengine tuseme alipokuwa mdogo, lau kama kalelewa na mama Kambo, lau angekuwa mama Kambo apiga vibao sana, unaona bwana. Lakini mfano wetu watu watoa hivi, iwe mtu kazaliwa na mamie, lakini yule mama yule akafa wakati wa uzazi wa yule mtoto, labda baada ya wiki mbili ya kumzaa, lakini akajijua kabisa, mimi mwanamke mimi nakufa, hiki kijitoto kichanga hiki mimi nitakifanya nini? Mungu mimi nakukabidhi, naomba ukipe hiki, Mungu ukile wewe, nakukabidhi wewe mikononi mwako. Akalalama, akazungumza katika namna ambayo kana kwamba Mungu anamwona. Mungu akamkubalia yule mwanamke, mwanao nitamlea, nitamkuza, afu akamjalia atakuwa tena. Si hivyo tu, wewe mama uombaye mwanao atakuwa rais wa nchi hii, atatawala watu wote. Mfano tuseme labda, wala hatumtaji rais wa sasa, awe labda ni rais atakayekuja baada mtoto wa sasa hivi aje awe rais lini, si wenyewe wote karibia hatupo. Kwa hiyo asiogope mwenye cheo chake akaona kwamba bwana kwa pangwa rais hapa, rais wa huko miaka ijayo, miaka 50 ijayo niseme labda kwamba ndio atakuwa rais, ndio kawazaliwa leo. Naomba niwaulize ni swali na mwende na mimi na fikira zangu. Rais huyu ambaye kazaliwa leo, lakini mama kambo mwenyewe kafa, mama mzazi kafa, alelewa na mama kambo, kila siku achapwa vibao. Hivi siku akipigwa kibao akasikia kizunguzungu akadondoka chini, na Mungu alishakubali ile dua. Mungu ataona hangaike na kibao alichopigwa, hata hangaike. Kalala nje, kanywa chakula siku 4 3, hajali. Yeye kishampangia atakuja kuwa rais wa nchi. Matatizo madogo madogo yenye kutokea hapa katikati kwa Mungu si tatizo. Hiyo ni akili yako wewe. Sasa wewe ushaomba dua zako nyingi, Mungu kakuitikia dua zako. Na kama ilivyo katika dua kwamba ukiomba dua Mwenyezi Mungu atakupa, hata kama aweza kuondolea balaa kubwa. Yaani kwa mfano unamuomba mwanao apasi, lakini mwanao bahati mbaya akafeli, lakini alichomwombea Mungu, ulichomwombea Mungu, Mungu ajalie mwanangu apasi, akamwepusha na ajali ya gari ambayo angepasi lakini angegongwa na gari akawa Zezeta. Sijui kule kupasi kama kungekuwa kuna maana yote kwa, lakini umeomba dua Mungu basi hii dua kwa sababu huyu aomba pasi, lakini hajui kwamba kuna ajali inamfuata huyu mtoto. Mimi hii dua yake nimeipokea na muondolea ajali. Wewe unabakia kwamba Mungu kila nikimwomba hanisikii, hanifanyi, kumbe vile akakusikia sana kuliko wewe ulivyosema. Kwa hiyo Mungu hana pupa. Tuwe katika njia kama hizo. Anaweza akakunyima leo ili akupe kesho. Humpa ufakiri mtu kipindi fulani ili amtajirishe baadaye. Sasa katika utoto shida, lakini baadaye akawa kuja kwa tajiri kubwa. Huku wakati huo sasa ni mzee, hana uwezo, hana ujanja. Kikamtengenezea maisha katika kipindi hicho akawa ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ukimwomba Mungu, jua kwamba Mungu anakuitikia na wala hakunyimi. Na tukiyasema hayo tunayasema kwa sababu kama hutokuwa na msimamo huu na uelewa huu, yaweza ikafikia siku ukaona kwamba huku kumtii Mungu wenyewe hakuna maana yote, mimi bwana niache tu na muabudu, kama ambavyo wengi husema bwana, pamoja na swala zote hivi na nini zote mfanyavyo, mwanangu agongwa na gari, bwana mimi unakata tamaa kwa Mungu. Hapana, usikate tamaa kwa Mungu hata siku moja. Waja wema ndio wanaopewa mitihani mikubwa. Lakini katika kutoa mifano mizuri juu ya jambo kama hili, tumeona tutoe mfano hili nilitibu hili tatizo la kwamba linaloweza kumtoa mtu katika utiifu wa Mungu, kwamba Mungu huyu haniitikii mambo yangu, Mungu huyu hanitengenezei mambo yangu, mimi namtii wa nini? Usije ukatoka kama hivyo. Tutoe mfano wa jambo ambalo lau kama litamtokea mtu, watu wote tutaona kwamba huyu ni mtu ambaye mwenye bahati mbaya, lakini baadaye tutataka tuangalie, ni wavisheni miwani mingine, mliangalie muone kama kweli bahati mbaya. Mfano tuseme kijiji kimoja kwa kuna mtu ambaye kazaa mtoto kafa. Baba kwanza amekufa wakati mtoto yuko tumboni. Kwa hiyo mama hangaika na ujauzito peke yake kumzaa mtoto, kamzaa akiwa yatima. Lakini baadaye hata miaka 10 haikufika, mama naye kafa. Mtoto kama yule si tutamuita mwenye bahati mbaya, maskini kakosa wazazi. Lakini yeye mwenyewe naye pia aje akae katika maisha, pigeni picha mtu kama huyo, naye kahangaika, sijui kahangaika vipi, akafikia mahali naye kaoa, lakini kila mtoto akizaa afa, kila mtoto akizaa anakufa, kila mtoto akizaa anakufa. Nadhani wote tutasema huyu mtu ana bahati mbaya kweli kweli. Naye baadaye anakuja kufa, kumebakia mtoto mmoja, nawe mtoto naye baada ya kufa yeye naye anakufa yule mtoto. Tasada kuna mtu mwenye bahati mbaya kama huyu. Lakini katika mtazamo wa Mungu hayo si mabaya, hasa ikiwa mtu atakufa kama hiyo, atakuishi maisha kama hayo, kama Mungu atakuja kumpa pepo Jannatu Naim, aende akakae kule milele. Wakati wa hao waliozaa watoto, majitoto yao yanakuwa tu mpaka inashika bakora, wao na majitoto yao yako motoni, yaungua katika moto wa Jahannama. Utamuona kabisa huyu ana bahati. Lakini niwashangaze zaidi, hayo yote niliyataja ndiyo maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametangulia kufiwa na baba yake kabla ya kuzaliwa, baadaye akafiwa na mama yake kabla ya kubalehe. Si hivyo tu, alifiwa na wanawe wote isipokuwa Fatima, ndiye aliyeshuhudia kufa kwake, na baada ya kufa Mtume Fatima naye akafa. Hebu angalia jinsi gani tunaweza tukasema au tukatafsiri, tunaweza tukasema Mtume Muhammad ana bahati mbaya? Hamna hata mtu mmoja, hakuna mwenye bahati nzuri kama Mtume Muhammad. Kwa hiyo vitu kama hivi visije vikamtoa mtu katika utiifu wa kumtii Mwenyezi Mungu. Aendelee kuwa ni mtu aliyekabidhi nafsi yake kwa Mungu, na lolote litokealo aseme lina kheri mbele ya Mungu, maana ndivyo ilivyo, lina kheri mbele ya Mungu, na aendelee kuwa na utiifu kama huo. Mtu atakayeuvaa moyo huo au atakayeuchukua moyo huo akauweka ndio unaopiga mapigo ya mwili wake na kuendesha maisha yake, kamwe hatakuja fanya maasi. Hii ni moja katika mbinu ambazo leo kama mtu utaishika, basi wewe hutotoka katika taa ya Mungu. Na Mungu mara nyingi wafurahia kuona mja kama hivyo, Mungu kampa majanga, matatizo, lakini akawa yamsifia vizuri Mungu, basi mtu kama huyo Mwenyezi Mungu humgeuza kwa mpenzi wake. Haya yote ni mambo ambayo yametokea, na hata ukija kuangalia mitume wakubwa wakubwa waliotangulia, Mtume Musa maisha yake yalikuwa ni hayo hayo, Mtume Isa maisha yake yalikuwa ni hayo hayo, Mtume Ibrahim. Utakubali kwamba hili jambo la ugumu wa maisha na nini si tatizo, kwa sababu Mungu anaona mbali huko akhera alikosema kwamba ni bora zaidi kuliko hii dunia. Na kuna mifano mingi iliyokuwa miema ambayo tunabidi tuitole mfano, kwamba hasa kwa wewe ambaye tayari umekuwa ni mtu mwema, mtiifu, mnyenyekevu kwa Mola wako, basi ujue kwamba wewe tayari ushapendwa na Mungu kama umeingia katika ibada. Maulama wanazungumzia kwamba ukijikuta kwamba wewe uko katika njia kama hii ya kumtii Mungu, basi Mungu wewe kakupenda, na hata kama hutoona hayo matunda, basi amini kwamba Mungu atakupa hicho ambacho unachomwomba. Na ndio maana ikapokewa mshairi mmoja akasema, lau lam turidna ila ma arju wa atlubuhu min judi kaffika ma awattana talaba au ma awattani talaba, lau kama Mungu usingetaka mimi kupata yale ninayotarajia kwako na ninayoyatafuta, min judi kaffika, kutoka katika utoaji wa utajiri wako, ma awattani talaba, usingenizoesha kukuomba. Kwa hiyo kama wewe umeshaweka katika hali kama hiyo, hata kama hali yako hiyo na duni vipi, basi wewe dumu hivyo hivyo, naendelea kumwomba Mungu hivyo hivyo. Nimepokea kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye alikuwa anaishi katika jangwa. Mule jangwani yeye alikuwa ana vitu vifuatavyo. Alikuwa na jogoo wake ambaye asubuhi awika na kumjuvia wakati sasa kumekucha. Lakini alikuwa ana mbwa wake, afu alikuwa na punda. Vitatu hivi vyote ukiviangalia vina tabia ya kutoa sauti. Sasa siku alipokufa jogoo wake, watu ndani wakalalamika, wakasema jogoo kafa, jogoo wetu. Yule bwana akasema asa yakuna khaira, huenda kukawa kuna kheri katika kuondoka kwa huyu jogoo, wala tusiwe na wasiwasi, Mungu hafanyi kitu ila anatupenda. Wakanyamaza, wakakaa. Baada ya muda akafa punda ambaye ndio amsaidia kubeba mizigo. Kwa kwetu sisi katika zama zetu itabidi uende ukapige ramli, mbona vitu vyangu vyafaa ovyo? Lakini akisema asa yakuna khaira, huenda kukaa kuna kheri. Wakakaa, akabakia mbwa. Yule mbwa ni mlinzi wa ule mji, mlinzi wa ule mji, kwamba usiku chochote kibaya kitakachokuja atasikia anabweka, basi wewe nyumba utahamka waweze kuangalia. Yule mbwa naye akafa, wakawa wote wamekufa. Lakini huyu mtu wa Mungu akasema sasa yakuna khaira, huenda ikawa ni kheri. Basi wakakaa katika hali kama hiyo mpaka wakakaa siku moja wamelala. Kulipokucha asubuhi, wakakuta miji yote ya majirani imeshambuliwa na majambazi na watu wote wameuawa, mali zote zimechukuliwa, ila wao ndio waliosalimika. Na siri ya kusalimika kwake ni kwa sababu mbwa wa kubweka alikuwa hayupo, jogoo wa kuwika pia akawa hayupo. Kwa hiyo wakawa wameona wale wengine wenye vitu hivyo wakauawa wote, wakanyang'anywa mali zao, lakini wao kwa sababu walikuwa wamejihifadhi, hawana kitu, ikaonekana kheri ya kupotea vile vitu, kumbe vilipotea ili wao waweze kubakia na mali nyingine ziweze kusalia. Kwa hiyo ni vyema mwanadamu akaitumia mbinu hii ya kujikabidhi moja kwa moja kwa Mungu, ukweli wa kujikabidhi na kwa kuamini kwamba mambo yote yako mikononi mwake, na pia aweze kuinda hii nafahati zilizokuwa nzuri. Ukilijua hilo, basi utaogopa kwamba usiku huu mimi nende nikafanye dhambi. Utaona bora usiku huu nimche Mwenyezi Mungu. Pale ambapo unahisi kwamba labda ufanye jambo baya, utaona kwamba bora ufanye zuri, kwa sababu Mungu anakuona, huenda akakupokea. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi pamoja na nyinyi tuwe katika waja ambao wenye kutenda matendo mema na ambao wenye kuzifuatilia hizi mbinu na kuweza kuzifanyia kazi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika waja wema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana TV.